Kutembea na wake za watu sio? Usione vinaelea, vimeundwa. Na hili ni onyo langu la mwisho. Nikisikia ama nikija kuona tena, nitakata hicho kichwa chako.
Tuifunge Ramadhan, wafunga ilonyofu, tuisome Qur'an, atusamehe raufu. Tuifunge Ramadhan, wafunga ilonyofu, tuisome Qur'an, atusamehe raufu.
Sheikh Abdul, vipi? Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Saa hizi tena ishakuwa saa 4 hii kasoro ya asubuhi. Alafu wewe mtoto wa Kiislamu tena mwenye kujua dini yako vizuri, umepita madrasa, lakini tena wapiga mswaki saa hizi kweli? Hufikiri kuwa hiyo haiswihi?
Ndio nimetoka kuamka sasa hivi.
Yaani kwamba mwenye kwenda Kariakoo shughulini kwake kafika, kaenda, kazi zimeanza. Mwenye kwenda safari ya Kibaha saizi yuko Chalinze kashafika, we wainuka wapiga mswaki, tena mswaki wenye dawa ya mswaki.
Shemeji, kwani mimi kupiga mswaki mwezi mtukufu wa Ramadhani kuna tatizo?
Yaani mtoto wa Kiislamu lazima upate kunielewa. Mimi sisemi kuwa kupiga mswaki ni dhambi, Hapana, la hasha, wala usinikariri vibaya. Lakini muda uliokwenda wewe kupiga mswaki, wapigaje mswaki saa hizi saa 4? Huna funga leo. Tuwe tu wa kweli wa wazi kuwa wewe somo yako leo ishakuwa mushkeli, hufai kufunga. Ukweli uko hivyo.
Ninafunga.
Haya, kama kufunga unafunga sawa, lakini huko ni sawa na mtu kwenda zake sokoni au mahali fulani barabarani kuamua kuwa nachukua fagio unafagia bila malipo. Funga yako leo haitakuwa na malipo, kwa sababu mimi ninavyoelewa mswaki huo toka niko huku ndani naoga huku bafuni nasikia tu chwaka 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 chwaka. Ina maana kuna kitu unapata kutokana na hiyo dawa, hiyo asali asali, huo utamu utamu huo. Maanake ulimi huu, ulimi wetu hauna mfupa. Kama vile mtu kwenye macho kusema ameona kitu kibaya akasema jamani jicho langu halina pazia. Ndivyo ulimi ulivyo. Vitu vitamu vitamu, kwa kuwa ulimi Mwenyezi Mungu amefanya kiungo hicho ni kwa ajili ya kuonja ladha. Ndiyo maana wewe mswaki huo umalizi saa hizi, itakuwa tu chwaka chwaka, upige ulimi gego la huku gego la huku, kwa sababu tu ulimi kuna kitu inapata katika koo, na hapo ushakula sana hiyo asali ya dawa. Kwa hiyo funga yako leo mushkeli, acha tu, acha tu. Ufai. Wewe unafanya kitu kama kadiani, mtu asiye na dini. Wewe mtu mwenye dini umesoma kidogo angalau upate chochote kichwani kama ufahamu. Wapigaje dawa saa hizi? Wapiga mswaki wenye dawa, dawa tamu saa hizi. Do sadara. Si bora ungechukua hata mchanga usiokuwa na ladha au majivu. Umekosea sana. Yaani saumu yako umeiua bwana. Wewe leo kula tu, kama ni mihogo yako, kama viazi tena wewe pita kwa mantilie. Wale ambao nao wanauzaga hata mwezi mtukufu Ramadhani kujificha ficha, kajifiche fiche ule.
Sasa unanilaumu mimi wakati huo umetoka chooni kuoga.
Kuoga ni nje, ni katika jalada la nje tu la jaladio la mwili. Hakuna damu itokayo, hakuna nafuu yoyote hapo. Lakini wewe watia kitu mdomoni. Tena waonja onja hivyo vimate, hiyo asali waitia humu ndani. Wewe leo kama ni mihogo tena ndo ule, kama sijui cha kufanya chakula chochote kile ule, huu unafunga. Hiyo ijulikane kabisa. Maana umekuwa kama kadiani, mtu mwenye kujua dini, umesoma kidogo Qur'an, lakini wafanya hivi. Asalala.
Kufunga mimi nafunga.
Sasa kufunga hukatazwi kwa sababu umejiamlia mwenyewe, lakini funga nayo ina miko yake. Kumbusha tu. Leo wewe tena naona tu ule tu. Wewe kula ujue moja hujafunga. La sivyo umeshinda na njaa.
We dada,
Abe.
naomba unipe upolo tena uweke na maharage nile.
Audhu billahi minash shaitani rajim. Wewe unasemaje wewe? Kwani unaumwa?
Sio shehe wako kanikuta napiga mswaki na dawa, ananiambia eti siku ya leo siswi kufunga.
Mbona mnapotoshana nie? Hivi ni nani aliyowaambia kwamba kusafisha kinywa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na dawa kwamba utakuwa umetengua somo yako?
Ndio kasema yeye. Kanionea gele, eti anasema hii dawa eti ina asali utamu.
Acheni kupotoshana nyie. Kwanza ushemeji yako mwenyewe yuko wapi? Maana naona kama mnanichanganya.
Kaingia ndani.
Ashamaliza kuoga wame.
Kamaliza kitambo. Kanionea gele kupiga mswaki na dawa. Yeye mwenyewe katoka kuoga sasa hivi.
Mume wangu. Mume wangu Bwana Rama. Tafadhali nakuomba. Usiwe hivyo. Huu ni mwezi wa toba. Huu ni mwezi wa kujikurubisha kwa Allah na sio kupoteshana. Umesikia mdogo wangu? Tunataka ufungulie saa hizi. Wewe ni mtoto mdogo.
Hakuna
Samahani nakuomba. Njoo msikilize shemeji yako.
huyu bwana Kobe mwenye kuvunja sharia za funga.
Kobe tena.
Si ni Kobe nimemkuta hapo anaguguma muda mrefu na mswaki. Choko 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 choko. Kasema wewe mbona ni mtu uliyesoma dini kidogo, umepata kudurusu vitu kadhaa wa kadha.
Leo wawaje hivi wapiga mswaki saa hizi tena wenye dawa warambaramba? Kobe huyu au nilikosea?
Mume wangu, mbona mnapotoshana hivyo? Uislamu ni usafi, Uislamu ni unadhifu. Nani alisema kwamba utaposafisha kinywa chako na dawa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kwamba utakuwa umeharibu funga yako? Tafadhali mume wangu, msiwe mnapotoshana hivyo, mnapata madhambi.
Ujue kwanza unayeongea naye hapa ni mtu kidogo nami dini nimeishika. Nilijisumbua, wazee walijisumbua kuhakikisha ya kuwa napata mawili matatu katika dini, na hata kwa masikio yangu nimepata kuwasikia maulamaa, mashehe kama Kipozeo, Sheikh Kipozeo, Sheikh kweli kweli, yule ni sharifu. Sasa mimi sikusema asipige mswaki, lakini wakati gani kapiga mswaki? Sasa mimi ni mjukuu wa Khalifa, vitu vingi vingi sana nimejifunza kutoka kwa Khalifa Rajab wa Pangani. Hiyo huyu sijamkataza kupiga mswaki. Kuswaki kunaondoa harufu mbaya kwenye kinywa, ambayo ile harufu inaweza ikamkera ikawa makruhu kwa watu wengine, kwamba inakera. Sasa kwa hivyo kupiga mswaki na dawa inaswihi, ni vizuri hasa kama ni mkaa, kama ni inavyotegemea unavyoona, inakuwa rahisi kwa kufanya harufu kidogo inapungua. Lakini yeye muda aliyokwenda kupiga mswaki wenyewe sasa ambao una dawa, kwa sababu hivi sasa huyu hatusemi anajiandaa labda muda mfupi ujao aingie kwenye azuhuri au labda alasiri au magharibi, ala hasha. Huu ni muda wa mtu kufanya kazi. Sina saa ya 4 saa hizi. Hii ni saa 4 ya asubuhi. Unapigaje mswaki wenye dawa saa 4 asubuhi, wakati mswaki inafaa inaswihi upige kabla ya kwenda kwenye swala ya alfajiri? Ndio mswaki unatakiwa uupige kwenye wakati huo, ujiandae na swala huku tayari umeshatia nia ya kufunga katika hii siku. Sasa yeye anapiga mswaki, yani haiwezi kuwa. Huyu ni kobe, kama kuna uporo umpe ale akafurahi, akatembee, atengeneze mwili. Manake mke wangu ujue hivi, kumfanya huyu asile, yani chakula halisi kwa sasa hivi hapa ni sawa na tofauti ya watu hao wawili. Mtu aliyeshinda na njaa tu kwa kuwa labda alikosa kipato ama chakula, alafu mtu aliyeshinda na swaumu. Wote hawa hawakula kitu. Huyu ana swaumu, huyu hakula yeye kwa sababu alikosa kipato cha kumfanya ale kwa siku hiyo. Watu ni tofauti. Huyu hatapata chochote, sana sana atajizuru. Lakini huyu aliyefunga, huyu anapata kitu. Kwanza inamfanya hata funga yake inafanya mwili kuondokana na sumu mbalimbali na kuwa na nuru pia. Sasa huyu ale tu.
Astaghfirullahi mume wangu, astaghfirullahi mume wangu. Na wewe kabisa unalitilia mkazo hili jambo kwamba afungulie. Hivi hiyo dhambi mtaibeba wote?
Ala.
Sikilizeni niwaambie, mimi sipo katika hiyo dhambi. Na wewe ukifungulia mtajuana wewe na shemeji yako, mimi sipo. Na nimekwambia ufunge, mimi sipo. Mume wangu simo katika hilo.
Mwamu, mimi mwamu sipati zambi, wewe ndo anakuumiza.
Tajua wenyewe.
Mwenye kushinda na njaa ni wewe mwamu. Tafakari mwenyewe, kusuka au kunyoa. Ushinde na njaa ama unuie kesho ufunge kesho. Leo siku ishaharibika.
Tufunge mwezi huu, tuswali mwezi huu, tuheshimu mwezi huu.
Asante.
Asante mwezi mtukufu, hata uogopi.
Yaani wewe kuishi na mimi kote hujui siku zote kama mimi nina vidonda vya tumbo.
Vidonda vya tumbo utoe wapi wewe? Sijai kukuona, sijai kusikia ukinywa dawa za vidonda vya tumbo mpaka mwezi mtukufu.
Ah, wewe sio kila muda ninapokunywa dawa na wewe unakuwa unaona. Yeah. Anyway, kama tulivyozungumza, hakikisha unaenda kule.
Kuna nyumba yetu ya kule chini, ukawaambia wale wanafunzi kama wameshindwa kukaa na waondoke, nitatafuta watu wengine wakakae pale. Nafikiri nimemaliza.
Nimekuelewa mume wangu.
Sio mpaka tena mimi niende kule. Maana mimi nikienda kule tuenda itakuwa mambo mengine, tuenda kugombana sana. Sio, umenielewa lakini?
Ndio, nimekuelewa.
Okay, asante.
Shehe wangu, mambo ni mtihani. Tena ni mtihani mzito. Wallahi nimeshikwa na fadhaa haswa. Bimaana Ramadhani ndio hii. Na kwenye Ramadhani mtu atakiwa ule vinono. Uguse hiki, umepata hiki, unaonja hiki, Si ndo katika namna ya kujenga mwili mara baada ya kuondoka kwa mafuta mengi. Maana mfunga nayo inaondoa mafuta mwilini. Nini ni dawa, ni tiba kabisa. Sasa hali ya futari nyumbani kwangu, iftari imekuwa mtihani. Yaani hela sina, chuma kimekaza kweli kweli, kiasi kwamba nafika wakati mie binafsi, sio mke wangu, natamanigi au niache kufunga nikatishe hii saumu kwanza. Manake mashaka haya mpaka lini? Itakuwaje kama hizi siku za kwanza hivi? Je, huko mbeleni vitatokea nini?
Kwa kukatisha usikatishe shehe wangu. Unajua hiyo hali haipo kwako tu. Hiyo hali ipo kwa sote. Sema baadhi ya watu Mwenyezi Mungu kawaneemesha wao kidogo, alhamdulillah. Lakini kwa hali zetu sisi kama jinsi ulivyonieleza, au mimi upande wangu mie, na mimi hali yangu ni ngumu shehe wangu.
Sawa, lakini wakati mwingine sijiwazii sana mie, najaribu kuwaza kwamba vipi kuhusu yule mtoto wa kike, mke wangu. Manake wanawake kama unavyofahamu tumehusiwa tuishi nao kwa akili. Sasa bado mrembo, anataka kuona ziki hii mie ya nini, ziki haifiki mwisho, basi kwa nini sipate mwanaume mwingine? Kwenye hilo akajikuta anatamka naomba talaka. Si fedheha, si aibu? Ni fedheha kubwa haswa.
Ni kweli, lakini unaweza ukakaa naye chini ukamweleza, kwa sababu mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ni mwezi wa Allah. Kwa sababu katika miezi yote 12 Allah akaitoa miezi minne, na ndani ya miezi minne kuna mwezi mmoja wa Ramadhani kwamba akasema yeye huu mwezi ni wa kwake yeye, sababu funga ni ya kwake yeye, malipo yote tutakayoyachuma analipa yeye Allah. Kwa hiyo tuwe na subira tu, haya mambo ya riziki shehe yatakuja. Wala tu usijali shehe wangu.
Oh.
Vipi shekhe?
Mbona kama haraka haraka? Hai hai.
Mambo mengi. Unajua tatizo kwamba nimebeti mikeka miwili shekhe. Sasa mmoja nimecash out. Nimepata kama 20,000 hivi. Sasa kuna huwa 1,500,000 ndio unanichanganya. Yaani hapa nilikuwa napita mbio mbio shekhe wangu.
Umebeti tena?
1,500,000 Sheikh, inna lillahi,
Astaghfirullah. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mwezi mtukufu hivi bado unabeti?
Sasa mwezi mtukufu na kutafuta hela kunahusiana nini shekhe?
ataoga. Sheikh, ni haramu kubeti na ni dhulma. Unajua Tanzania ina watu milioni 64. Pesa za watu hao wote unachukua wewe mtu mmoja.
Unakula haramu.
Si haramu hii?
Si sawa bwana.
Tena mwezi mtukufu wa Ramadhani sheikh.
Shekhe, sasa sawa, mimi natafuta hela. Ramadhani yenyewe kama hii, hela iftari hakuna. Unafikiri tunapataje?
Kuna kazi za kufanya mwezi mtukufu Ramadhani. Hii haiswihi hata iwe mwezi wa Ramadhani, hata kabla si mwezi wa Ramadhani. Haifai, ni haramu kubeti.
Sasa unababaika na riziki bwana. Allah mwezi huu malipo ni yanatoka kwake. Tulikuwa tunazungumza ndugu yangu hapa. Mada hizo hizo za riziki. Wewe unakuja kutuleta mambo ya betting.
Tulikuwa tukiongea hapa na maalim muungwana huyo, swaiba yangu ya kuwa nikamwambia hali imekuwa ngumu ingawa tumo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kiasi kwamba mtu mpaka unafikiri mabaya, unaweza ukajikuta umeacha hata kufunga kwenyewe. Akanambia, akaninasibu hapa, akaihusia nafsi yake na nafsi yangu ya kuwa tuvumilie, subra huvuta heri. Akasema pamoja na miezi yote hii tunaishi nayo duniani, isipokuwa mwezi mtukufu wa Ramadhani ni wa kwake Mwenyezi Mungu, na akajifaharisha nao. Sasa hivi kwa tukisema hata tukitema hivi hayajakauka.
Shekhe, hiyo kila mtu anajua. Kila mtu anajua.
Sasa kama unajua
Sasa shekhe, hata futari atakushusha malaika shekhe.
hata kama
Mimi nafanya mazingira. Sasa kama hivyo ndugu zangu hamna pesa. Hamuna pesa. Mimi nachoona labda niwarushie hata 10,000 10,000. Mpate futari.
Bana, majaribu. Bana, wewe unatulingania kwenye mabaya maovu. Do salala. Biidhnillah tafuturu tu.
Basi mimi ningeomba ndugu zangu, mimi niwaache. Ila ombi langu tu ikikaribia mwezi mtukufu kuisha, tuwasiliane, tupeni hata hela kidogo ya sikukuu ya watoto.
Bwana wewe bwana.
Mimi niko radhi. Kwa sababu nyinyi ndugu zangu siwezi kuwaacha pamoja na mnanipinga.
tunashukuru bwana.
Basi inshallah mimi ngoja niwaache. Ngoja niwaache bwana.
Sawa shehe.
Haya bwana. Shukrani bwana.
Ila kumbuka shehe bwana, mwezi wa toba huu.
Masalam. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Shehe, kumbuka kutubia shehe. Mbora Mwenyezi Mungu ni yule ambaye anatenda maasi alafu anatubia.
Haifai kuiba, haifai kudanganya, haifai kutapeli, haifai kamali.
Wewe si unywa maji, si washanadi adhana.
Kama maji mimi nishakunywa. Na kushangaa wewe tu unajizungusha. Unaenda unarudi, unaenda unarudi. Leta futari tufuturu.
Mdogo wangu, mimi ndo uje kwa sasa hivi unachemkia. Tunamsubiri shemeji yako kama ataleta chochote kitu, kama mandazi, kama mkate, kama muhogo, tufutari mdogo wangu eh?
Yaani kutwa mzima mimi nafunga. Eti unaniambia unaleta uji. Yaani kwa hiyo hapa tufutuli uji na maji.
Dide mdogo wangu, wewe ni mtoto wa kiume, inakupasa uwe mvumilivu. Haya maisha tunayoishi mimi na shemeji yako inatakiwa iwe somo tosha kwako, na uombe sana mdogo wangu yasije yakakukuta.
Yaani kama kufunga kwenyewe ndio huku. Mimi kesho sifungi na nigei upolo wangu mimi nile. Naomba upolo wangu.
Kwanza hujaenda msikitini mdogo wangu. Msikitini wenzako wanafuturisha kule. Ungefuturu lakini sasa unaweza pale.
Haifai kuiba, haifai kudanganya, haifai kutapeli, haifai kamali, haifai pombe, hayafai maasi, ufanye yalo mema, afurahi mkwasi. Zina haifai, haitakiwi kabisa, enyi waumini, yafaa kujiepusha.
Mambo vipi?
Shwari tu, vipi?
Ah, safi. Vipi? Mbona Samu kawaida sasa hivi?
Si unajua nyumbani nyewe hapo tu nimetoroka mara moja, kwa hiyo ndio nimekuja fanya haraka haraka niondoke.
Sawa, nimekuelewa. Sasa vipi kuhusu ile issue yetu?
Ah, usijali, si unajua mtu mwenyewe yule hata sijajua ataswali msikiti gani, kwa hiyo usijali.
Sasa basi chukua hii hapa. Baadaye basi usisahau basi.
Okay, basi usijali.
Poa, haina noma. Ah, sawa.
Haya, kwa heri.
Fresh.
Haya.
Bwana Nguogani, unajua simu yako imenishitua sana na nikajiuliza maswali. Sasa huyu bana, hii simu ya saizi kulikoni? Wanasemaga emergency, yaani dharura. Unaponiambia bana, hakikisha kwamba tuonane tena, njoo nyumbani kwa haraka, najiuliza kulikoni, kuna nini? Hebu naomba uniambie, Kuna dharura gani?
Bwana Zumbe, nimeletewa taarifa na vijana kwamba shamba langu watu wanalichuma, limekuwa chumio. Yaani sufuria yangu ya ndani watu wanaipikia bila ridhaa yangu.
Bana, unajua hilo swala ni ngumu sana. Hilo swala ni ngumu, nzito, tena sio nyepesi kulitamka. Yaani kwa kule Kigoma sisi tunasema kama uzito, tena uzito wa mlima wa jiwe la Nondwa au uzito wa mwongozo wa Uliemba. Ewa, wewe una ushahidi gani wa hili swala unaloniambia sasa hivi kwamba mke wako kweli ninavyomjua shemeji yangu yule, Una ushahidi gani?
Hizo taarifa nimeletewa na vijana wangu hawa hawa ambao ninatembea nao kwenye mambo ya takwa, ndio wamenifikishia hizo taarifa, tena kwa kuniambia kuwa babu jinga kaa ufikiri mali yako inaliwa. Sasa hilo ni jambo la kusikitisha sana, shehe mkubwa kama mimi alafu natokewa na vitu kama hivi. Wewe naona imekaaje hiyo ndugu yangu?
Subhanallah. Yaani wana nguo gani? Kwa umri wako huo, elimu ulionayo, tena elimu kubwa ya dini, umehifadhi Qurani kwenye kifua chako, haraka haraka tu unaamini watu wa kuharibia ndoa yako kweli? Kwanza huyo shemeji ya yuko wapi?
Toka nimerudi sijamkuta hapa nyumbani na sijui alipokwenda, manake hata kuniaga mimi hajaniaga.
Yaani shemeji jinsi alivyo kweli kabisa, anaweza akawa hivyo. Mbona hiyo tabia sijawahi kumsikia nayo, wala sijawahi hata kushuhudia, na hata sio kushuhudia, hata kusikia tetesi mtaani. Sasa wewe bwana unataka nifanyeje sasa?
Na ndio maana nikakuita ndugu yangu ili uje unifanyie uchunguzi, manake yanayosemwa ni mengi. Ukinifanyia uchunguzi tukishabaini, basi tutajua tunafanya nini.
Sisi tutalifanyia hili swala utafiti, wala hakuna shida.
Inasikitisha kwa kweli.
Tuifunge Ramadhan.
Wenyewe hodi. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ah, bro, karibu.
Bana Wewe mwezi wote mtukufu huu, ina maana hujasikia habari zake, kaita kwamba labda hukuuona. Vipi imekuwa mtoto wewe wa Kiislamu mchana huu wa jua kali, watu wanahangaika kutafuta iftari kwa sababu wamefunga, wewe hujafunga?
Blaza, kwanza nikukatishe kauli. Salamu alaykum.
Wa alaikum salaam. Katu. Sio vizuri hivyo.
Karibu kaka.
Mimi nishakaribia, lakini kwa kusema kweli unajikosea mwenyewe.
Kwani blaza, wewe ufahamu kabisa kama mimi nina vidonda vya tumbo?
Sasa
Unanijua mimi mdogo wako, umenilea mwenyewe. Ufahamu kama mimi nina vidonda vya tumbo kaka?
wewe unaumwa vidonda vya tumbo,
Mimi naumwa vidonda vya tumbo ndio.
na vidonda vyako vya tumbo wewe vinakuwa mahsusi kwenye mwezi mtukufu tu wa Ramadhani.
Na wewe tokea udogoni mwako mpaka umekuwa sasa hivi mtu mzima na midevu yako hiyo hapo, ushai kuona mtu kalazwa na kwa ajili ya vidonda vya tumbo? Ushai kuona yani katika kukua kwako toka mdogo mpaka unakuwa? Ushai kuona?
Kwa kuwa haya ni maradhi na yameletwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa vyovyote lazima yupo tu aliyelazwa ama wapo waliolazwa, isipokuwa mimi sifahamu sana, sijapata kuona hapo.
Mimi tangia nimekuwa sijai kusikia mtu anaumwa na vidonda vya tumbo akalazwa hospitalini. Na pia blaza, sio kila mimi ninapokuwa naumwa lazima nije kwako nije kuambia watu, hey, jamani naumwa, familia nzima naumwa. Hiyo
Mimi nasikitika hapa, ndio maana nakulingania uachane na haya mambo bwana. Wewe mtu wa Kiislamu bwana, achana na hizo habari bwana. Haya bwana, naona kama umekusudia pia unajia ujeuri kidogo, lakini nisilete na mimi hapa hadithi za muomba jamvi, manake ikaja kuwa mwishoni aliyechelewa akapata, aliyewahi akakosa. Sasa hiyo kwanza ungeficha sasa bwana,
Sasa hapa kaka, hiyo kinachokuuma ni nini? Nakula mimi, wewe unateseka. Yaani unateseka kitu gani sasa? Au nikupe kidogo uonje bwana?
sio? Sasa unanikosea sasa bwana. Anyway, sasa bwana mimi nipe basi 15,000. Mimi unavyojua hapa toka nimetumbuliwa kutoka na vyeti feki, basi kazi nayo sijapata. Ni kazi niliyozoea, imekuwa shida sana. Sasa na miezi kadhaa hivi ya ziki ile ya akiba nilionayo nimekula, nimetumia, nimemaliza na familia. Kwa hiyo wewe bwana, wewe nipe kidogo hela hapo ikanisaidia walau katika siku kadhaa hapa za Ramadhani, hapa mwanzoni na katikati, itanisaidia saidia kidogo 5,000. Mimi nitanunua viji mchele pia kidogo, viji mbazi mbazi, vikunde kunde, tapika kidogo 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 kidogo, itasogeza siku kadhaa mbili tatu.
Blaza nisikilize bwana. Yaani blaza, mbwembwe zote, maneno mengi yote, kumbe ulikuwa una shida na hela. Au sio? Hilo ndo kitu cha, hicho ndo kitu cha msingi ambacho wewe ulikuwa umekiacha. Hicho ndo kitu cha msingi ambacho ulikuwa umekiacha.
Sawa, nipe.
Sasa blaza, mimi hiyo hela sina. Umenielewa eh? Na pia blaza, wewe unatia aibu sana.
Aibu kumwomba mdogo wangu.
Nilikuambia mimi pale chini nina nyumba ambayo ni site ile pale, inatakiwa uende pale ukasaidie fundi, ukabebe makokoto, ukabebe matofali, lakini blaza unajifanya sio bisho. Wewe kwenda muda wote ni msikitini na wewe kwenye sio ibada na wewe unalala msikitini, unaamkia, utapata hela kwa staili hiyo kweli kaka?
Aisee. Kwanza unavyozungumza na mimi, hiyo ndizi ungeweka pembeni, maana sasa mimi nashindwa kuongea na wewe, inabidi nigeuke.
Mimi ndizi siwezi kuweka pembeni blaza. Kama utafungulia utajua wewe mwenyewe.
Ifiche bwana.
Siwezi kuficha ndizi mimi. Mimi ninakula, nina njaa zangu. Wewe kama umefunga hujakatazwa kula, ndizi zipo kwenye friji ndani, kachukue ule.
Sikiza nikwambie kitu. Mimi nilivyokuchukua wewe na kukupatia mtaji, na nikachukua familia yote kutoka kijijini kuwaleta mjini na kuwaweka huyu huku, huyu huku, huyu huku, wafanye kazi ama biashara. Lengo langu kuu lilikuwa moja tu, kwamba nilifahamu kuna wakati nitakosa na kuna wakati niliowasaidia watakuwa wamepata. Kwa hiyo kiumbe mimi nitapita kwa wale pale nilipowekeza, si chumi kikubwa, lakini kidogo cha kuweza kula nitapata msaada kutoka niliowasaidia.
Ujawe
Ndio maana ya kuja kwako unisaidie, mimi nimewekeza kwako.
Blaza, wewe tokea mdogo mpaka sasa hivi na midevu yako hiyo, ushai kusikia kwamba neno tenda wema uende zako, singoje malipo?
Nimesikia mpaka nikasikia kuwa mwema ndiye huliwa.
Sasa kinachokushangaza wewe ni kitu gani?
Bwana, yasiwe mengi nikakukorofisha. Nipe bwana hiyo 15,000 nitoke.
Blaza, mimi 15,000 sina kaka. Hapa nilipo mimi nina shilingi 5,000 tu. Hii hapa na ndo hiyo hela na kuruhusu hata unisearch bla.
Lete basi bwana hiyo bwana, tutafanyaje bwana? Lakini yani mimi hapo natakiwa wewe unatakiwa utoe hata laki bwana, au tuende dukani kanunue kunde, chukua mchele hapa, chukua choroko, mbaazi hizi hapa, fanya iftari.
Hela ngumu blaza. Wewe mwenyewe umeshindwa kupata hiyo laki. Bro, chukua hiyo. Hiyo ndo logo unayo bro. Hela ngumu.
So kweli bwana, wewe sio 5,000 bwana.
Ah, wewe wa shilingi ngapi? Kama mimi sio 5,000. Wewe wa shilingi ngapi? Wa milioni 10 au?
Masiara bwana.
Eh? Wewe umeikosaje mimi naipataje?
Acha nishukuru Mwenyezi Mungu na kushukuru, alhamdulillah, alhamdulillah. Wewe uliyetoa pale palikopungua, Mwenyezi Mungu akuzidishie. Rabbana atina min ladunka rahma wa hiyat lana min amrina rashad. Alhamdulillah. Haya inshallah. Lakini bwana jifunze wewe mtoto wa Kiislamu, haya mambo ya kula mchana na jua kali hayafai.
Blaza
Uislamu haukuelekeza hivyo bwana.
ukifunga wewe inatosha blaza.
Bwana usijitoe ufahamu bwana na akili bwana.
Hamna. Yaani wewe ukifunga wewe inatosha.
Umezaliwa kwenye mishipa ya Kiislamu, kwenye mfupa wa Kiislamu, vipi unakengeuka namna hiyo?
Sasa wote tufunge blaza, nani atakula?
Kaka mwezi kenyewe kadogo bwana.
Funga wewe blaza.
Siku machache, kuna miezi 12. Haya, miezi iliyobaki yote kula, huu mmoja. Jamani, jamani mpende kujivumilia bwajikaze.
Funga wewe kaka. Sawa, lakini funga wewe kaka. Wote tufunge blaza. Watakula kina nani?
Siri mdogo wangu, umepatwa na nini mdogo wangu? Yaani hata sielewi. Yaani wazazi wetu hapa wakijua hili jambo sijui itakuwaje jamani. Alafu Shem, kuna yani jambo hili kuna mtu yoyote pengine umemuelezea mbali na mimi?
Hili jambo sijamwambia mtu yeyote yule, zaidi ya kukufikishia wewe muda huu.
Basi Shem, nakuomba usimuelezee mtu yoyote yule. Yaani hili jambo tulibebe sisi kama sisi, tulimalize sisi kama sisi, na inshallah Mwenyezi Mungu atatutakabalia. Yaani sijui hata nianzie wapi, lakini inshallah mimi nitamuita, nitaongea naye, nitamfahamisha venye iko, yani nitampa tu usia kidogo kulingana na mambo ya ndoa, iko hivi, iko hivi, mdogo wangu usifanye hivi, usifanye hivi. Kama atanisikiza basi inshallah, kama ni mwanamsikizi atanisikiza inshallah.
Mdogo wako nimempa kila kilichokuwa cha thamani. Nimempa kila vilivyokuwa vya thamani ili muonekano na utulivu katika ndoa yake aweze kutulia. Nimejibana kadri ninavyoweza ili kumfanya awe mwanamke bora. Kila alilohitaji, hitaji la moyo wake, hitaji la mavazi, hitaji la kila kitu, nimemtimizia. Lakini malipo yamekuwa haya leo kweli. Yeye wa kutoka nje ya ndoa. Tena isitoshe ni mwezi wa Ramadhani. Nikadhani pengine ni hulka au ndo taratibu za ukoo wenu, lakini niliona kama nakosea.
Yani mdogo wangu ametuvua nguo familia nzima, yani hatuna sura ya kuweka. Yani hili jambo kama ni la kweli, sijui sura zetu tutaziweka wapi kwa kweli.
Hili jambo linanumiza moyo kwa kweli, na sikutaraji kama lingefikia hapa lilipofikia. Alafu isitoshe mimi ni mtu ninaheshimika katika misikiti yote, alafu waje wasikie nitaonekana vipi ama nitavuliwa nguo vipi kwa jinsi ninavyojulikana, Na haya mambo yanayotokea, hili jambo litakuwa jambo la fedhea kwangu mimi. Nitawaangalia vipi maimamu wenzangu? Nitaangalia vipi waumini wangu? Kwa kweli mdogo wako amenikosea sana shemegi, hadi nashindwa, sijui nichukue jukumu gani. Nimeumia sana na bado naumia shemegi yangu. Na isitoshe bado nampenda mke wangu, bado namuhitaji katika kila hali ninavyokuwa, bado nampenda. Na kuomba shemegi yangu kwa hili nisimamie na uweze kunisaidia.
Basi inshallah shemeji yangu, hili jambo mimi nitalizingatia, nitamuita, nitaongea naye kama mwanamsikizi, inshallah atanisikiza.
Insha Allah, mimi nakuachia wewe shemeji yangu.
Tuifunge Ramadhan kwa funga ilo nyofu, tuisome Qur'an atusamehe raufu. Tuifunge Ramadhan kwa funga ilo nyofu, tuisome Qur'an atusamehe raufu.
Alhamdulillah.
Asalamu alaykum mama.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Habari za kazi?
Jua leo bwana aliyeshika kama ndio bomba koki lile ama huo ufunguo wa jua kakasirika, na hivyo sasa ndo analiteremsha kwelikweli, maanake
Aswa.
anachochea misili ya sijui kitu gani. Na hivi mwezi mtukufu Ramadhani sisi tunatumia nguvu, energy, mafuta ndo yanakwenda mwilini. Basi walau kama angelipunguza hivi likawa lina tunatupatia mwanga, isiwe usiku, lakini limenywea hivi fulani. Sasa halinywei, ukitembea kwa miguu ndo unakiona cha moto. Allahu akbar. Yaani mie nilikuwa natembea huku sijui kama nitafika. Kufika imekuwa majaliwa. Maana nikiweka mguu wa kulia mbele kwenye zile hatua, sijui kama wa kushoto utafika. Na nikiweka wa kushoto nawaza wa kulia utafikaje kwa mwenzake, safari iendelee. Lakini alhamdulillah nimefika.
Mashallah. Sasa mamangu, habari za mshughuliko lakini.
Basi bwana, mie kama unavyofahamu kazi sina.
Ndio mama.
Kwa hiyo kikubwa ilikuwa ni kupita pita kwa ndugu jamaa na marafiki, taraa nitaweza kupata jambo fulani la kiriziki. Maanake watu wasema kwamba mtembea bure si sawa na mkaa bure.
Namkaa bure sawa.
Na mgawagawa na upwa hali wali mkavu, lazima utapata kitu leo wala vumba vumba fulani.
Ndio mume wangu.
Basi da, tembea yangu imenifanya nikagundua kumbe wema hauna chochote. Walahi vile ulichonacho, iwe ni fedha ama chochote ulichonacho cha kwako, usimpe binadamu. Ni heri umpatie mbuzi, binadamu atakuuzi. Maanake ukimpa mbuzi unaweza kuja kumfanya hata supu, lakini binadamu hapana. Kwa kweli nimejifunza sana, nimejifunza sana.
Hapana mume wangu, usiseme eti ulicho nacho ufe nacho mwenyewe, unakosea. Wanakwambia tenda wema wende zako, malipo ni kwa Allah peke yake. Usitarajie tu utapomfanyia wema mwanadamu atakurejeshea wema. Hapana, haipo hivyo mume wangu.
Maana yake nikikutajia takuwa shida, kwa sababu maandiko matakatifu yanasema mwanamke Mwenyezi Mungu amemuumba kiumbe dhaifu. Sasa nikikutajia niliyemfanyia wema, yeye ananilipa, yani ananilipa machungu, utachukia. Ni sawa sawa mtu mahali nimetembea nimekuta kuna moto, alafu nikachukua petroli nikamwagia mwa, maana ule moto utaripuka.
Ina maana hauniamini kiasi hicho?
Anakuamini, lakini wacha tumtunze siri.
Ah, sawa.
Maana Allahu yaalamu, kuna leo kuna kesho.
Haya, sawa.
Yaani anao uwezo wa kunipa mimi 100,000 na kusema bwana, mbali na hii 100,000 tupite sokoni, tupite madukani, basi ukapate chochote, ikiliwe chumo la mwezi mtukufu wa Ramadhani, naye apate swawabu kwa Mwenyezi Mungu, ndio mwezi wa machumo. Lakini sasa hata hivyo haoni mtu ananipa mimi 5,000.
Ndio. Alhamdulillah. Ndio riziki yetu mume wangu alikujalia Allah kwa siku ya leo.
Nami nilishukuru, nilisema alhamdulillah, kwa sababu lazima kushukuru, ndio nimepata tena hivyo.
Ndio riziki yetu alitujalia Allah kwa siku ya leo.
Lakini yani hata kushukuru nilikuwa nimefanya basi tu, wala ni bora ningeliondoka nisishukuru.
Hapana mume wangu, unakosea ukisema ulishukuru basi. Hiyo ndio riziki yetu tuliojaliwa na Allah, na tena tufanye kuigawanya pasu. Nusu tumpe yule jirani yetu, itakaosalia ndio tufanye sisi matumizi ya leo.
Yani tena hii 5,000 tuigawanye tena pasu kwa pasu na mtu afanye iftari.
Hatuwezi kufuturu kabisa, tumejiachia futari na tuingia, ili hali jirani yetu kule hajui atafuturu nini, na ikizingatia yule pale ni mjane anauguza. Hiyo riziki tulioipata leo tuigawanye, mume wangu, ili tupo katika kumi la swadaka.
Kumi la maghfira hili.
Sawa mume wangu,
Haya basi sawa.
haiko hivyo mume wangu,
Haya,
kidogo gawana na mwenzio, na hapa Mungu atatujalia riziki nyingine.
natakiwa kufarijika sababu hatujui kesho yetu, na Mwenyezi Mungu ndiye mtoa riziki, naye humpa mtakaye kwa mtihani na kumnyima mtakaye pia vile vile ikawa mtihani.
Sawa sasa,
Mwenyezi Mungu ndiye mwingi wa rehema.
ndio mume wangu.
Haya, mimi niko ndani sasa, sijui nioge.
Hapana mume wangu, hata usiende kuoga. Weka pumzike kidogo, subiri la asiri. Na mimi ngoja nije nikae tukamgawia mwenzetu, maanake jua linaenda
Wallahi nimechoka kweli kweli, manake mwili tena unafanya zui, sio kwa mchoko huu.
fanye mahali.
Oho, naingia ndani kobazi langu lile. Manake sasa kuna wengine mwezi mtukufu huu lakini hawafungi, ama mtu kafunga lakini ana bado kuwa mwezi, watabeba hiyo, uingie navyo ndani
Mume wangu atalinda Allah
inshallah. Sisi ni wa Mwenyezi Mungu na kwake tutakuwa ndio marejeo.
inshallah.
Kama kawa bro.
Sana unyama.
Mama.
Nianze na hii ndizi kichane. Sawa kabisa bwana. Oh. Naam. Kichane hiki kituo G. Sawa kabisa bwana. Nachukua nzima nzima hii. Sawa. Mwezi huu bwana mtukufu unatakiwa sana mtu utumie matunda. Hii vipi? Hii si safi kulika hii. Sawa, unaweza ikafika kesho pia.
Ehe, uhakika.
Sawa sawa. Oh. Nafikiri tunda la Mbeya nalo linafaa hili. Hili sana maarufu kule Mbeya ile. Parachichi. Sawa sawa, matatu haya. Panafikiri basi kuna embe, kuna hizi. Embe hii nzuri kwa juisi. Sawa kabisa. Nini sichukua? Kuna passion hapa. Mimi unanivutia sana bwana. Miongoni mwa vijana ambao wanatakiwa kuwa kijana wa mfano wa kuigwa. Unajua vijana wenzako saa hizi hawajishughulishi kabisa. Wengi utakuta watoto wa mama, lakini sasa akiamka asubuhi anawaza ataiba shilingi ngapi akabeti.
Uhakika hapa nasogeza siku.
Yeah.
Natafuta hela ya ada, kodi, chakula, hapa hapa vyote.
Ndio. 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 Kwa hiyo hapa itakuwa kiasi gani?
7,000 hapo.
7,000.
Atusamehe Raufu. Haifai kuiba, haifai kudanganya, haifai kutapeli, haifai kamali, haifai pombe, hayafai maasi, ufanye yalo mema, afurahi mkwasi. Zina haifai, haitakiwi kabisa, enyi waumini Yafaa kujiepusha.
We Dide, unaumwa? Umeumia? Sasa kwa nini hujafunga?
We dada, haiwezekani. Jioni tufuturu vitumbua viwili, usiku eti daku niletende na maji, eti mchana tena nifunge.
Wewe si mtoto wa kiume wewe. Kwa nini unashindwa na mimi mtoto wa kike? Sikiliza nikwambie. Unataka kuniambia hivi unavyoviachia utakuja kuvilipa? Chukua hivi tu wote kufunga unashindwa. Ukiwa peke yako utaweza?
Kama kufunga kwenyewe ndio huko. Ramadhani yenyewe amina nishinda, haiwezekani. Nitapata vidonda vya tumbo. Nafuturu vipi vitumbua viwili?
Alafu we Dide. We Dide wewe. Hao marafiki zako kina Juma, wakina Musa na wakina Fredi ndio wanaokupoteza wewe. Kwa sababu wenyewe hawafungi na hutaki kufunga. Hapa ni kufunga baba. Ufuturu maji, ule dakutende, unywe maziwa, hapo utafunga. Sijui umenisikia? Wewe ni mtoto wa Kiislamu. Ni lazima ufunge. Yaani sio kama nakuomba, hiyo ni lazima.
Au unaowataja wewe, mimi naona tu unawasingizia. Kila mmoja na imani yake. Sasa nafunga, nafuturu kitu gani cha kujaza tumbo? Mimi nitaumwa vidonda vya tumbo. Kwa nini umwe vidonda vya tumbo ati kufuturu tende? Vidonda vya tumbo haiwezekani.
Sasa unaenda wapi?
Mimi sifungi.
We Dide, Dide, na utarudi nyumbani maana sitaki lawama kwa wazazi wako wakuja kuniambia mimi eti nakudekeza ndio maana hufungi. Wewe mwanaume mzima unashindwa kufunga, alafu unasema eti vidonda vya tumbo, vidonda vya tumbo, vidonda vya tumbo utakuwa navyo wewe. Wewe sikiliza nikwambie, utaenda kwa mama yako huko ukale magimbi kila siku, ndio umeshazoea. Kutwa nzima unashinda unakula. Mwanaume mpumbavu kweli wewe. Na haya yote ameyataka shemeji yako. Mlete Dide, mlete Dide, mlete Dide, mlete Dide. Haya mambo yenyewe ndio haya kuleteana lawama.
Mdogo wangu mimi naona hauna baya yani mwezi mtukufu huu wa Ramadhani. Yaani wewe ni mtu wa kutoka nje ya ndoa. Kweli? Hana usikia kweli au
Hayo maneno kakwambia nani?
Wewe sitaki kujua kaniambia nani. Mimi nimekuita hapa kama dadako nije nikuelezee. Unatoka nje ya ndoa au la?
Dada, sijawahi kutoka nje ya ndoa yangu. Tena hakuna kitu ninachokiheshimu hapa duniani kama ndoa yangu au kama mume wangu. Ha? Yaani sijui nisemeje, kwa sababu hata hayo maneno unayoniambia mimi masikioni kwangu ni mageni.
Unayosema, unavotamka na confidence yote na sura yako kweli kabisa. Lakini lisemwalo lipo, na kama halipo basi lipo njiani. Na kama mdogo wangu ni hivyo, acha. Kama linakuja liache, na kama unaendelea nalo acha pia. Haifai, haifai. Wacha mwezi mtukufu wa Ramadhani, hata kama uko kwenye ndoa yako. Yaani wewe ukiingia tu kwenye ndoa hivi, haufai kutoka nje ya ndoa. Na mdogo wangu, acha nikwambie hivi, nisikize kwa makini. Mwanamke hashindani na mwanamume. Wanipata sijui anaelewa vizuri. Mwanamke hashindani na mwanamume. Iko hivi, mwanamke ana aibu, lakini mtoto wa kiume hana aibu hata alale na dunia nzima. Lakini wewe ukizidisha mmoja tu, aibu, aibu. Yani utakuwa umetuvua nguo kwanza wazazi wako, cha pili sisi madada zako, wewe mwenyewe pia utakuwa umejivua nguo. Kwa sababu hakuna zaidi ya mwanamume mmoja. Mume ndo yupo zaidi ya wanne. Lakini sisi tulivyoumbwa hakuna zaidi ya mwanamume huu mmoja. Kwa hiyo mimi naomba ujiheshimu, ujipende, penda ndoa yako. Umestirika, una hanya hanya ya nini? So umestirika mdogo wangu.
Au hayo maneno kakwambia mume wangu?
Wala usitaki kujua ameniambia nani. Mimi hapa nimekuita nije nikuhusie. Utapata aibu, utapata aibu mdogo wangu. Usitoke nje ya ndoa. Mtoto wa kike hashindani na mwanamume. Hilo kaa ukijua kwenye akili yako. Wewe unaona ni kupendwa, sio kupendwa. Wewe ndio utakuwa dustbin mama. Uje kwa mume Aya, afanye mambo yake. Uende kule, aya. Hapo nani mwenye anatumika? Kati ya wewe hao wanaume wawili, wako wa ndoa na huyo wa nje. Mwenye anatumika pale katikati ni nani? Ni wewe. Si kumkomoa. Usione eti unakomoa hapo. Wewe ndo unajikomoa, wewe ndo unajishusha thamani, unajishusha heshima yako, unajidhalilisha.
Dada, mimi sijawahi kufanya hicho kitu, yani sijawahi. Na kama nimewahi kufanya, Mwenyezi Mungu anihukumu kwa jambo lolote lile. Dada, yani sijawahi kabisa. Mimi nahisi hayo maneno kwa kuambia mume wangu. Maana sasa hivi kuna itirafu naziona. Namuona amebadilika, mume wangu amekuwa kisirani, mume wangu amekuwa kisirani.
Kwa nini asibadilike wakati wewe pia ndani ya nyumba umebadilika? Kwa sababu vitu vyenye alikuwa anaviona nyuma havioni sasa hivi. Hauna muda na yeye, haumpikii chakula kizuri, haumpi maneno mazuri. Alikuwa atakafanya nini? Mume ni apewe maneno mazuri. Mume ni adekezwe mama. Harogwi, anarogwa na madikodiko. Upo. Kwa hiyo wewe katika akili yako, hii akili ni moja tu hapa, moyo ni mmoja. Umewagawa watu wawili. Huyu ana maneno yake na huyu naye ana maneno yake. Kule utambua I love you, huku wajambo I love you too. Kule mambo hayo kweli katika wewe mtu mmoja utawaiza wote wawili. Maana huyu ana yake na huyu ana yake. Sasa lazima pale ataona tofauti. Na utofauti lazima atoke nje aje aseme jamani, mimi naona utofauti, mbona sielewi? Kwa sababu umechukua moyo umegawa, ambapo sisi hatujaumbiwa hivyo na Mwenyezi Mungu. Mume ndo ameambiwa wanne, mmoja mpaka nne. Anajua sababu zake. Sasa wewe usishindane naye yule mtoto wa kiume, na wala humkomoi mama. Wewe ndo unajidhalilisha, wewe ndo unajishusha thamani. Hilo ukae ukijua. Jiheshimu mtoto wa kike.
Kwa dada, na wewe huniamini?
Hivi unanielewa sijui? Hapa hatuko kwa kuaminiana wala sijui kwa kuwa na kuonea wala nini. Mimi hapa nimekuja nikuhusie. Tuko mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sawa, nimekuja hapa nifanye nini? Nikuhusie. Na sisi hapa tuzungumzie sijui mwezi wa mtukufu wa Ramadhani pekee. Tunazungumzia kuhusu ndoa. Yaani wewe ukitoka pale ndani ya nyumba, pale kwenu pale, ukienda kwa mume wako, nenda ukamheshimu mume wako. Ameoa mke wa pili, mheshimu.
Kwa ina maana kabisa na wewe dada hauniamini kabisa? Baby, sasa mbona unachezea simu yako muda wote?
Nimempigia bodaboda simu muda si mrefu na tuko wote hapa. Amesema yuko njiani. Shida nini mpenzi wangu?
Mbona sikuelewi? Au unataka nilale humu ndani?
Sawa, hata ukilala humu ndani kuna shida gani? Wewe si ndo mama mtu jamani uliobakia. Ha?
Naijua hiyo. Au ndio mama umemsafirisha mke wako imadi wewe unakuja kulala kila siku humu ndani?
Ah, relax mpenzi wangu. Kwani ukija humu ndani kila siku kwani kuna shida gani? Eti babe. Anyway, nahisi sasa hivi atakuwa kashafika. Vipi? Tulia basi. Ah. Dogo janja huyo. Ah. Mpaka sasa hivi bodaboda bado hajafika yani. Da, anavuruga sana aisee.
Na ndio maana nilikwambia unipeleke na gari. Jamani, mume wangu anarudi muda si mrefu. Mimi sitaki kuwa hapa.
Relax, relax. Unajua ngoja nikwambie, gari tokea jana nilivyokuambia ni bovu. Ulitakuwa unielewe kabisa.
Mimi acha niondoke, siwezi kuwa muda huu hapa. Mume wangu anaweza akarudi asinikute nyumbani. Acha amna acha niondoke.
Sasa mbona unaondoka? Njoo basi.
Swamehe Raufu, tuifunga.
Shemeji yangu nashukuru sana. Najua haya maswala kidogo ya kutoka ya fisabilillah. Nilitoka kidogo, nilikaa, nilikuwa nimetoka siku 6. Basi ndio maana nilikuwa sionekani, nilikuwa sionekani kabisa.
Karibu sana shemeji yangu. Karibu sana. Maana nilikuwa sikuoni mpaka nilikuwa namuuliza huyu bwana shemeji yangu yuko wapi? Karibu sana shemeji yangu.
Shemeji, najua maisha ya hapa duniani. Nitaka nikuachie kausia kidogo kabla sijaondoka, kukulingania na wewe baba. Haya maisha hapa kwetu duniani hapa, haya maisha ni maisha mafupi, na hii dunia kila unachokiona hapa kiukweli hakuna lolote. Maana mapambo yote ya dunia na dunia kwa ujumla, wala Mungu hajawahi kuisifia hata siku moja, bali amesema hii dunia haijafikiwa hata theluthi kwa uzuri wa pepo.
Kweli.
Bahati nzuri mashallah, wewe na ndugu yangu nyote ni wacha Mungu, na tunaambiwa mkiwa wacha Mungu Allah akawanyanyua kama mlivyo wacha Mungu, basi nyinyi mtakuwa kwenye amali zilizo njema, maana yake mtaiona pepo, na mkiiona pepo mtaenda huko kuishi kama hivi hivyo mke na mume.
Inshallah.
Tena wewe sasa ndio utakuwa bi mkubwa wa wale maharulaini 70. Unawaambia ni mume wangu. Mume wangu alikuwa anapenda makande, hebu mpikeni makande. Kwa hiyo shemeji, hii dunia kila unachokiona kitabaki. Na leo kuna wadada wanajifanya ni warembo, ukimwambia habari za kumcha Mungu hawataki. Na kuna vijana wanaume wanajifanya wao ni masharobaro, ukimwambia habari za kumcha Mungu hawataki. Hawakumbuke kwamba maisha yao kila kukiingia usiku na kukikucha masiku yanaenda, hawajui.
Ni kweli kabisa.
Tunaipenda dunia na tutaiacha. Yapo wapi yale maabavu ya wale waliopita? Walikuwa kina Farao, ambao ni Firauni huyo. Walikuwepo watu majemedari, wapo viongozi, wapo matajiri, lakini wamelamba udongo. Sasa shemeji, mimi wosia wangu ni wewe kuendelea kumcha Mwenyezi Mungu, na ili udumishe ndoa yako ni kuwa na hofu ya Mwenyezi Mungu
Kabisa.
kwa sababu hata kama utafanya jambo lolote la asili kama ilivyo jina lako siri, jua kabisa kwamba ni lazima kuna jicho la Mwenyezi Mungu litakuona.
Kabisa shem.
Yani najua kiigizo chenu nyenye ni cha mke wa Mtume, Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, Na si mwingine ni Bi Khadija. Na hata kiigizo chenu kingine ni cha mtoto wa Mtume, Bi Fatuma. Bi Fatuma kiukweli hakuwahi hata siku moja kutoka nje ya ndoa. Ya, ni kweli. Sasa shemeji, wewe unatakiwa waafate hao wanawake wema, mfano kama vile mwanamke Mariam, mwanamke mwema kabisa, Mariam ambaye ni mama yake na Isa, Isa bin Mariam ambaye wana hawa wanamuitaga Yesu. Haya, kuna mwingine nani, mke wa Firauni, naye pia alikuwaga ni mcha Mungu, lakini tunaambiwa Firauni alikuwa anapenda kuhasi, ila pamoja na yote hakuwahi kuacha kumtii mume wake. Kuacha kumtii mume wake. Sasa shemeji, mimi ombi langu na kuasa ni kwamba uzingatie tu hayo.
Ni kweli shemeji unayoyasema. Lakini shemeji, ndugu yako amebadilika sana. Yaani siku hizi akirudi msikitini yuko busy na mambo yake. Na hata kama anapokuwa anamuongelesha. Yaani unajua sisi wanawake tupo kama watoto eh? Yaani kila baada ya dakika 5 tunataka tuambiwe tunapendwa. Yaani kuna vitu fulani watu tunavipenda. Kwa wanaume ni vidogo sana ila kwetu ni vikubwa. Mume wangu alishanizosha ni vitu fulani vile ni vizawadi zawadi. Unajua vitu kama hivyo kwetu wanawake vinakuwa ni vya mwendelezo. Lakini mume wangu vile vitu sasa hivi hana kabisa. Yaani amebadilika, amebadilika. Sijui hata nikwambiaje shemeji yangu.
Nimekuelewa. Nitamwambia huyu bwana arudishe bwana yale mapenzi ya zamani, apunguze ubize wa msikitini kule. Sawa shemeji bwana, mimi nimepita nikusalimia. Akija bwana huyu utanisalimia.
Ah, shemeji ubaya huu bwana. Muda unakaribia na mimi kwa futari tayari.
Shemeji, wewe mwenyewe unajua.
Karibu shehe.
Asante sana. Asante sana kwa kweli. Samahani nimekuja nimekuzuia, ulikuwa na safari yako. Lakini bwana, mimi nilikuwa na swala moja nililoleta hapa. Bwana, unajua Maga, wewe bwana ni kijana mdogo sana. Ingawa Mungu kakujalia riziki, una familia, lakini mambo yanayoendelea sasa hivi kwa upande wako sio mazuri.
Mbona unafumba fumba sana? Funguka shehe.
Bwana Maga, wewe bwana unatembea na mke wa mtu.
Natembea na mke wa mtu? Natembea na mke wa nani?
Wewe bana unatembea na mke wa Mzee Nguo gani? Ya, ndio. Inafahamika hivyo.
Mzee, ujue tuheshimiane ujue. Na kuheshimu sana. Sijawahi kufikiria hata siku moja kama mimi na wewe tutavunjiana heshima, na kuheshimu sana. Katika huu mtaa mtu ambaye ninamheshimu wewe nilikuweka namba moja sana, lakini leo unashangaa umekuja kunivunjia heshima mzee wangu. Tunaheshimiana sana ujue mzee wangu. Mnakaa na wenzako mnaenda msikitini mnasema mnaenda kuswali, kumbe ni unafiki tu. Nani ana ushahidi kama mimi natembea na mke wa mgoo gani? Nani ana ushahidi? Naomba utoke kwangu. Toka kwangu.
Tulia. Tulia kwanza, tulia.
Haifai kuiba, haifai kudanganya, haifai kutapeli.
Umesema unataka abaya. Na nasikia siku hizi kuna mabaya yenyewe yametoka yana nakshi nakshi. Je, ulikuwa unahitaji abaya la rangi gani labda nikuletee?
Kweli nilikuwa nataka abaya lakini nilikuwa nataka nikanunue mimi mwenyewe.
Ulikuwa unahitaji kama shilingi ngapi?
100,000.
Basi ondoa shaka, nitakupa uende ukanunue mwenyewe.
Hivi Mago, unajua jinsi gani ninavyokupenda?
Ni mapenzi yangu ya dhati ninakupatia, ndio maana unanipenda.
Ukiangalia ni mwezi wa Ramadhani, pia nafunga na pia ni mke wa mtu. Lakini nimemdanganya mume wangu kwa ajili yako. Na sasa hivi niko hapa. Na nimedanganya naenda sokoni.
Hata hivyo sitokupeleka na gari leo kwa sababu muda huu ni mchana huu. Hata hivyo nitakushusha wapi?
Sawa, maana hata hivyo na mimi nilikuwa naenda zangu sokoni.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam shehe. Shehe, ile kazi ulionipa nimetekeleza kwa 100%. Na hata hivyo wao hupenda sana kukutana nyakati za usiku. Uwaga sana yule mwanaume kwenda kwa yule binti kule pale mume wake akiwa ameenda msikitini.
Safi sana, safi sana, safi sana. Shehe wangu, kwa kweli kazi ulionipatia imekwenda barabara, tena imetimia kwa 100%. Lakini tunaambiwa inna Allah musabirina, hakika Mwenyezi Mungu yu karibu na mwenye subira. Shehe wangu, kwa kweli shamba lako linavunwa na kijana yule anadharau, tena anadharau kweli. Nimekwenda nimeonana naye, amenijibu majibu mabaya. Nikamwambia hakuna shida, hakuna shida, ila ninachotaka nikuambie, sisi hatuwezi kushindwa na vijana kama hawa. Tena mtu aogope mwezi mtukufu wa Ramadhani unafanya vitu vya ovyo na mke wa mtu umuogope. Mimi nimesema kwamba hili swala tumkabidhi Mwenyezi Mungu. Allah wa jaala ni yeye bingwa wa mabingwa, ndio tunatakiwa tumkabidhi kilio chetu. Yeye ndio atajua namna gani ya kuweza kutulipia ili tuambatane na ibada nzito, tumlilie yeye ili zoezi litafanyika.
Ndugu yangu Zumbe, unajua mke anauma sana zaidi ya uchungu wa kidonda ama kitu chingine kile. Sasa ni adabu gani ambayo tutamtia huyu kijana?
Yaani kitu nilitaka nikwambie, sisi hatuwezi kushindwa na jambo lolote. Msisitizo wangu, ugomvi wewe na shemeji wacha, fanya kama huyaoni, tulia. Mimi nitakueleza jambo la kufanya.
Qur'an atusamehe raufu, tuifunge Ramadhan kwa funga ilo nyofu, tuisome Qur'an atusamehe raufu.
Mke wangu, mbona siku hizi humu ndani kumekuwa na mabadiliko mengi sana, kiasi cha kwamba hata unyumba wangu siupati kama ilivyokuwa ada. Shida iko wapi?
Yaani umeshaanza. Unarudi msikitini, hujui umeniachaje, hujui toka umeondoka umeniacha vipi, unakuja tu mke wangu, mke wangu, mke wangu. Hivyo ni mwanaume wa aina gani? Eh? Na ndio maana nilikataa kuolewa na wewe. Nilikataa kuolewa mimi na mashehe. Hivi wewe, wazazi wangu uliwapa nini? Uliwahonga tende? Eh? Au uliwahonga harua? Yaani sijui walishawishika na nini kukukubali wewe. Ha? Ah.
Alafu tangu useme unaumwa, huu ni mwezi wa 4. Hivi ni ugonjwa gani huo unaumwa? Alafu isitoshe nasikia kuna tetesi mtaani.
Hivi wewe uko msikitini unaenda kuswali, unaenda kusikiza tetesi? Hivi wewe ni mwanaume wa aina gani? Jamani, msiolewe kwa sababu mtu amekuja tu na heshima yake, amevaa makanzu makanzu mindevu. Nitakunyoa ndevu wewe. Imagine ukilala nitakunyoa ndevu na chupa. Ha! Eti tetesi. Naomba kama umechoka kukaa hapa kumbini kalale. Hivi ni mwanaume aina design gani wewe? Shubamiti. Kwanza umenikuta hapa nipo naangalia mwenye tamthilia yangu. Kanitengenezee mimi, nataka nije kuangalia hapa, naona kila kitu, yani kila nikiangalia inakaa no sign. Ona sasa napaka nashindwa kuongea. Wewe.
Lakini unyumba ni haki yangu na lazima unipe unyumba.
Hivyo ni mara ngapi mimi nimekuambia kuwa naumwa? Au mara ngapi tunaliongelea neno kuwa mimi ninaumwa? Yaani nimekuchoka na magubu yako ya ajabu ajabu. Yaani sasa hivi kila ukirudi ndani una hili, ukitoka una hili. Jamani, nimekuchoka na gubu lako la ajabu hilo. Mbona kikofia chake kile? Tena mjitu mwingine sijui inakuwaje, anarudi tu mke wangu. Mimi ananiuzi, simpendi huyu. Yaani mtu tu, yaani jamani.
We Dide, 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 unakwenda wapi? Na huu muda ni karibia muda wa ibada.
Nimekaa ndani muda wote, saumu inaniuma, nashawishika kunywa maji. Kwa hiyo nenda sehemu anazobeti au kucheza bao kupoteza mawazo. Yaani muda wote naweza tu kunywa maji.
Unasema ukabeti ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani? We mtoto wa Kiislamu kweli? Sikiliza Dide mdogo wangu nikwambie. Ipo hivi, michezo yote ya kamari, sijui kubeti, drafti, ludo, nini mnaita sijui bumu, ni haramu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na sio ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani tu, hata nje ya mwezi wa Ramadhani si halali kucheza kwa mtoto wa Kiislamu au kufanya hivyo vitu. Sawa mdogo wangu?
Kutokana na swaumu inavyoniuma, niache tu mimi nikapoteze mawazo. Ikifika jioni narudi kufuturu.
We Dide, Dide, somo unamalizia hapa kwenye Qurani. Ah! Mungu wangu, naomba mnusuru mdogo wangu katika hili. Ah!
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu shemeji.
Asante. Vipi hali zenu?
Kwema, karibu.
Huyu bwana Ramadhani nimemkuta.
Bwana Ramadhani kwa bahati mbaya hujamkuta. Ameshaenda katika mihangaiko yake ya kila siku ya kujitafutia riziki shemeji yangu.
Asante. Basi akija mwambie namhitaji, na maongezi makuu sana na yeye.
Ah, sawa. Mimi atakaporejea nitampa taarifa hizo.
Shukran. Ee Mola wangu mlinda mbingu na ardhi, nimenyanyua mikono miwili hii kama jinsi nilivyonyanyua ndani kukuomba. Basi naomba unitekelezee yale nilokuomba. Unilinde kama jinsi ulivyolinda mitume na manabii na mawalii. Unipe ishara katika kila jambo lilokuwa baya. Unipe subra katika kila magumu ya Mola wangu. Hakuna mwingine ninayemlilia isipokuwa ni wewe Mola wangu. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Mambo vipi?
Poa tu, vipi?
Ah, fresh, namshukuru Mungu.
Vipi kulikotoka? Kuna mtu aliyekuona?
Ah, mnavyoniona nimenyata nyata, si unajua mimi mzee wa kunyata, nimenyata, nimenyata, nimenyata mpaka nimefika hapa. Vipi? Ubwege upo?
Sijui nikwambiaje. Yaani leo ukaenda kuswali msikiti wa mbali. Sijui Keko, sijui Buguruni. Yaani leo ni mwendo wa kujimwaga tu hapa.
Kwa hiyo hata daku nitakula hapa hapa, si ndio?
Yaani unakula daku alafu unakula na futari ya usiku.
Wacha msia.
Maana kuna ya saa 12 alafu kuna ya usiku.
Kwa hiyo okay. Vipi mpenzi wangu?
Vipi kuhusu ile swala langu nilokuambia?
Ah, si nimekwambia lile jambo naendelea kulifanyia kazi na usijali, nitakupatia tu, hata usiwaze mpenzi wangu.
Maana naona siku zinaenda tu.
Usijali mpenzi wangu, nilishakwambia nitalifanyia kazi hilo swala. Afu tukiwa kwenye masuala ya romantic mpenzi wangu, sio vitu vya kukumbushiana kumbushana vitu kama hivi, vinashusha mudi.
Alafu mimi mwenzio sijielewi.
Ujielewi kivipi tena?
Najiona kama tayari.
Nyosha maelezo.
Nahisi ni mjamzito.
Sitakuwa ni mimba ya mume wako hiyo tena.
Hivi unadhani masiala ninavyokuambia mimi mume wangu sijatembea naye muda mrefu?
Ah, lakini usijali mpenzi, yote yataisha. Ah.
Haifai kutapeli, haifai kamali, haifai pombe, hayafai maasi, ufanye yalo mema, afurahi mkwasi. Zina haifai, haitakiwi kabisa, enyi waumini, yafaa kujiepusha.
Mke wangu, bado tupo kwenye mwezi wa Ramadhani. Na ukizingatia mwezi wa Ramadhani ndio mwezi ambao kuna daraja nyingi sana za kusamehewa makosa yetu. Kuna daraja la rehma, maghfira na kuachwa mbali na moto. Bado hujachelewa. Ni muda sahihi wa wewe kusimama visimamo na kumwomba Mola wako. Manake hakuna dhambi ambayo Mungu anashindwa kuisamehe, hata iwe kubwa kama upana wa bahari au iwe ndefu kwa kina kama ziwa Tanganyika, na iwe kubwa kama mlima Kilimanjaro, lakini kwa Mungu hao ni madhambi madogo tu. Mke wangu,
Naomba unisamehe mume wangu. Shetani tu alinipitia. Haikuwa dhamira yangu kuyafanya niliyoyafanya mume wangu. Naomba unisamehe.
mimi nishakusamehe ndani ya moyo wangu, nishakusamehe.
Nashukuru kama umenisamehe mume wangu. Imani yangu inanipa kuwa kama umenisamehe basi hata Mola wangu mlezi naye amenisamehe. Pia isitoshe mume wangu, unajua sisi wanawake pepo zetu zipo chini ya unyayo wenu. Nakupenda sana mume wangu.
Haya, nyanyuka ukae. Alafu isitoshe huo ujauzito ulioniambia, katika sheria ya dini huyo ni mtoto wangu mimi. Manake wewe bado upo kwenye ndoa, sijakupa talaka, bado itakuwa damu yangu, bado atakuwa mtoto wangu na nitampenda kadri ya uwezo wangu.
Pia isitoshe mume wangu, unajua sisi wanawake pepo zetu zipo chini ya unyayo wenu.
Huyo ni mtoto wangu mimi. Manake wewe bado upo kwenye ndoa, sijakupa talaka, bado itakuwa damu yangu, bado atakuwa mtoto wangu na nitampenda kadri ya uwezo wangu.
Tuifunge Ramadhan kwa funga ilo nyofu, tuisome Qur'an atusamehe raufu. Tuifunge Ramadhan kwa funga ilo nyofu, tuisome Qur'an atusamehe raufu. Ramadhani mwezi mwema kautukuza karima, ni miongoni mwa nguzo tano za Islama. Ramadhani mwezi mwema kautukuza karima, ni miongoni mwa nguzo tano za Islama. Tufunge mwezi huu, tuswali mwezi huu, tuheshimu mwezi huu. Tuifunge